Wakolosai 2 mstari wa 10 anasema hivi. Tumefika. Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Yesu Kristo ni kichwa, maana yake yeye ndiye mtawala mkuu, yeye ndiye mamlaka ya mwisho. Tuko pamoja watu wa Mungu. Sasa akida anamwambia hivi Yesu, kama mimi ambaye nina mamlaka tu kidogo niliyopewa, nikimwambia askari wangu nenda, anaenda, njoo, anakuja. Vipi wewe mwenye mamlaka yote? Akamwambia Yesu, sema neno tu. Yesu akasema, sijaona imani kubwa kama hii. Watu wa Mungu, nataka tuanze kufuatana vizuri sasa hapa. Tunaingia kwenye somo. Haleluya. Ukitaka uone uponyaji kupitia neno, lazima uliamini neno la Mungu. Yaani hiyo ni lazima uliamini neno. Namba 2, lazima wewe mwenyewe ujifunze kuyaamini maneno yako. Kuamini nini? Maneno yako. Akida anachomwambia Yesu ni kwamba hata mimi huwa kuna vitu nikitamka vinatokea. Kuna askari nikiwaamrisha wanafanya. Kuna vitu nikiwaambia wafanye wanafanya. Maana yake anachomwambia Yesu ni kwamba hata mimi nimejiobserve, nikaona kuna vitu maneno yangu yanaweza kubadilisha. Ila hiki siwezi. Hiki nataka ufanye wewe kwa sababu wewe una mamlaka yote. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tunapoenda mbele za Mungu lazima na sisi tuamini maneno yetu kwamba hata wewe kuna kitu unaweza ukatamka ikatokea. Haleluya. Yes. Kwa sababu huwezi ukaliamini neno la Mungu kama neno lako wewe mwenyewe hujafika mahali pa kuliamini. Kuna watu hata wao wenyewe hawajiamini, wewe mwenyewe tu. Kila muda umekuwa mtu wa hofu, mtu wa mashaka. Hauna ile self confidence, hauna ule ujasiri ndani yako kwamba mimi ni mtu wa tofauti, kwamba naweza nikatamka neno likatokea, naweza nikapangilia jambo na likafanikiwa. Akida alikuwa na huo ujasiri. Akasema hata mimi nina askari na nina mamlaka, nikitamka wanafanya. Akamwambia Yesu, hapa siwezi, tamka neno. Ukisoma Mathayo 7 mstari wa 11, Biblia inasema hivi, ikiwa ninyi mlio waovu, haleluya, mnaweza kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni? Maana yake ni nini? Mungu tunapoomba anajibu, si ndio? Ila Mungu pia anajua pia hata na sisi kuna aina ya watu wanaweza wakatuomba vitu tukawajibu. Hiyo haipingiki. Kwamba mtoto wako wewe anaweza akaja akwambia, mama, ninaomba ununulie ice cream, utamjibu hilo ombi, si ndio? Akikuomba mkate huwezi ukaenda ukachukua jiwe, si ndio? Sasa kama wewe kuna vitu unaweza ukafanya, vipi kuhusu Mungu? Huo ndio ufahamu wa akida kwamba Yesu, kama mimi kuna vitu naweza nikafanya, vipi kuhusu wewe? Kwa anamwambia Yesu, sema neno. Haleluya. Tuendelee mbele kidogo. Yes. Akamwambia sema neno. Yesu cha kwanza akastaajabia ile imani, kwa sababu akida anaamini neno atakalotamka Yesu litaleta matokeo. Uponyaji kupitia neno ni uponyaji ambao upo nao wakati wote. Maana yake ukishalijua neno la Mungu ambalo Mungu ametamka juu ya afya yako, ambalo ametamka juu ya mwili wako, hausubiri mtu mwingine alitamke, wewe mwenyewe unakuwa wa kwanza kulitamka. Mtu mmoja aseme amen. Yes. Ukishajua Mungu ametamka nini juu ya mafanikio yako, wewe mwenyewe unakuwa wa kwanza. Ngoja nionyeshe siri ya ajabu hapa. Akida akamwambia Yesu tamka, lakini hautaona mahali Yesu alitamka. Ngoja tuende kwenye Mathayo. Fungua Mathayo, fungua Mathayo. Mathayo sura ya 8. Kuna habari inaongelea, anaongea hii habari moja. Mathayo sura ya 8. Mathayo sura ya 8. Ngoja tuanze mstari wa 5. Haleluya. Hata alipoingia Kapernaum, akida mmoja alimjia, akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akisema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyeweka chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu. Haleluya. Jamani, Yesu ni wa ajabu. Haleluya. Kati ya vitu vinamfanya Mungu ashangae ni pale anapoiona imani. Anapoiona nini? Imani. Yaani Yesu alistaajabu akashangaa. Huyu mtu ana namna gani?
Akasema hivi, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, na wataketi pamoja na Ibrahim na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Angalia mstari wa 13. Na Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyo. Haleluya. Na iwe kwako kama ulivyo amini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Twende vizuri watu wa Mungu. Akida amemwambia Yesu, sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Amen. Yesu anamwambia na iwe kwako kama ulivyo amini. Maana yake Yesu hakutamka neno la uponyaji. Akida alikuwa anatarajia Yesu atamwambia mtumishi wako anapona sasa hivi. Yesu hakutamka. Yesu alimwambia hivi, na iwe kwako kama ulivyo amini. Kwa hiyo neno lilomfanya yule mgonjwa apone ni neno la nani? Neno la nani? Neno la akida. Haleluya. Neno la akida. Ngoja niwaambie watu wa Mungu. Wakati natafakari hapa nikashangaa. Kwa nini Yesu hakutamka? Kwa sababu akida amemwambia sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Maana yake akida anataka Yesu amtamkie yule mtumishi kwamba namtamkia uponyaji. Yesu hakutamka. Yesu alimwambia hivi akida, na iwe kwako kama ulivyo amini. Kwa lugha nyingine ni kwamba maneno aliyokuwa anaongea akida kwamba Yesu ukitamka neno tu mtumishi wangu anapona, yale yalikuwa sio maneno, ilikuwa ni imani. Yalikuwa sio maneno, ilikuwa ni nini? Ni imani. Kwa Yesu hakusikia maneno, watu wengine walisikia maneno. Yesu yeye alisikia nini? Imani, kwamba hiki kinachoongea sasa hivi sio mtu, ni imani. Haya maneno yanayotoka sasa hivi sio maneno, hii ni imani. Haleluya. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, ukifika level ambayo maneno yako unayoongea sio maneno tena, ni imani. Ha, ha. Mungu ajibu maombi kwa sababu umeomba. Ngoja nikuonyeshe Yakobo. Tutarudi hapa. Haleluya. Kuna watu naona wanaanza kufunguliwa. Kuna watu wanaanza kufunguliwa. Fungua Yakobo sura ya 5 nikuonyeshe kitu. Kalabashataraba. Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15. Tumefika? Yakobo 5:14 na 15. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, maana yake amekuwa mgonjwa, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Mstari wa 15. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Kwenye uponyaji pia kuna msamaha. Haleluya. Yes. Ukienda kumwombea mgonjwa, hata kama ametenda dhambi, kwenye uponyaji Mungu aga anaachilia nini? Msamaha. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya na kunitafuta uso, nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao, alafu na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo anasamehe ili aponye. Haleluya. Walipompeleka yule aliyekuwa amepooza kwa Yesu, Yesu akaiona imani yao. Yesu akasema umesamehewa dhambi zako. Wakati wao wanaanza kuargue, nani anaweza kusamehe? Yesu akamwambia inuka, jitwike godoro lako uondoke. Haleluya. Kwenye uponyaji huwa kuna nini? Msamaha. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kwenye uponyaji huwa kuna nini? Hebu mwambie jirani yako kwamba kwenye uponyaji kuna msamaha. Haleluya. Ndio maana Yesu kwenda msalabani kutuondolea dhambi, akafanyika dhambi kwa ajili yetu. Maana yake kama dhambi imeondoka, kwa nini ugonjwa ubaki? Kama kuna dhabihu inayosafisha dhambi, kwa nini magonjwa yabaki? Ndio maana Yesu alipoenda msalabani, Biblia inatuambia kwamba pia aliyachukua na magonjwa yetu, kwa sababu akishazichukua dhambi amechukua na magonjwa. Kwa sababu kwenye uponyaji huwa kuna nini? Kuna msamaha. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Sasa angalia anachokizungumza hapa Yakobo sura ya 5. Anasema na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule. Kule kuomba kwa imani kutamuokoa yule mgonjwa. Kwa hiyo kama wanaoomba hawana imani na anayeombewa pia hana nini? Imani, hatapata wokovu wote ule. Yaani wewe uliyekwama kwenye biashara na mimi naye kuombea kwenye biashara yako, kinachokuokoa ni kuomba kwa imani. Kwa hiyo Mungu anachosikia mbinguni ukiwa unaomba, Hasikii maneno, anaisikia imani. Haleluya. Akida wakati anamwambia Yesu sema neno tu na mtumishi wangu atapona, Yesu alisikia imani. Ndio maana akasema sijaona imani kubwa namna hii. Haleluya. Kwa kitu cha kwanza Yesu alichofurahia ni kuona imani ya nani? Ya akida. Alafu baada ya pale ndio Yesu akamwambia na iwe kwako kama ulivyoamini.